Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza lamshikilia Innocent Juma, mkazi wa Kiseke wilayani Ilemela, kwa ajili ya upelelezi juu ya tuhuma za kujeruhiwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Oliver Sheri, mkazi wa Nyasaka na mfanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza pipi kinachomilikiwa na mwanaume huyu. Taarifa za awali za jeshi la polisi zinaeleza majeruhi alijeruhiwa na Efrazia Celestini, mke wa mmiliki wa kiwanda hicho cha kutengeneza pipi, ambapo zinasema wanamshikilia mume aliyefanya tukio hilo Bwana Innocent Juma mara baada ya mke wake kutokomea kusikojulikana. Kama hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa anavyofafanua.
Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni muda wa saa 8:30 za mchana, huko maeneo ya Msumbiji katika kata ya Nyasaka, Bwana Innocent Juma aliamua kumpigia simu binti aitwaye Oliver Sheri, ambaye binti huyo alikuwa ni mfanyakazi wake katika kiwanda cha kutengeneza pipi kiitwacho Jusa. Lakini binti huyo kwa wakati huo alikuwa amesimamishwa kazi. Hivyo Bwana Innocent Juma alimpigia simu huyo binti na kumwambia afike pale kiwandani kwa ajili ya kuongelea swala lao lililopelekea kufukuzwa kwa binti huyo kazi na ikiwezekana aweze kurudishwa kazini. Baada ya binti huyo kuwa amefika katika kiwanda hicho cha kutengeneza pipi, ndipo ghafla alijitokeza mwanamke aitwaye Efrazia Celestine. Huyu Efrazia Celestine ni mkazi wa Kiseke na ni mke halali na wandoa wa Bwana Innocent Juma, huyu ambaye nimesema tumemshikilia. Mwanamke huyo alivyojitokeza alianza kumtuhumu binti aitwaye Oliver Sheri kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wake Innocent Juma. Hivyo alichukua wembe ambao alikuwa amekwisha uandaa na kuanza kumshambulia binti huyo Oliver Sheri kwa kumkata na wembe sehemu za kichwani na mikononi, huku akimwachia majeraha makubwa. Baada ya kufanya tukio hilo, binti huyo alidondoka chini na kupoteza damu nyingi, lakini huyo mtu aliyefanya tukio hilo baada ya kuona vile aliamua kukimbia. Jeshi la polisi tunaendelea kumsaka huku tukiwa tumemshikilia mume wake kwa tukio hilo, kwa sababu yeye kimsingi ndiye aliyempigia binti huyo simu ili aje, alafu haya yakatokea. Huyo mwanamke sasa hivi hajulikani alipo, lakini jitihada kubwa za jeshi la polisi zinaendelea ili kuhakikisha kwamba anatiwa mbaroni.
Sambamba na hilo, Kamanda Mutafungwa amesema jeshi la polisi mkoa wa Mwanza pia linawashikilia wanaume wawili wanaotuhumiwa kuiba pikipiki tatu mali ya halmashauri ya wilaya Sengerema katika idara ya afya.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao kwa majina ni Nyokindi Anatori, ana umri wa miaka 44 na ni mkazi wa Burundi, yeye anaishi Burundi, na wa pili ni Ibrahimu Elisha miaka 35, mkazi wa Ngara mkoani Kagera. Hawa watu wamekamatwa kwa tuhuma za wizi wa pikipiki tatu mali ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema katika idara ya afya. Ni kwamba siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 majira ya saa 9 za usiku huko katika kituo cha afya cha Mwabaluhi katika kata ya Nyatukara wilaya ya Sengerema, wahalifu walivunja ofisi ya mganga mkuu wa wilaya hiyo na kuiba pikipiki hizo zote ambazo ni aina ya Yamaha zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 11,850,000 na kwenda kuziuza wilayani Giteranyi mkoa wa Mazaganzira nchini Burundi. Watuhumiwa wote baada ya kuwa wamekamatwa kufuatia operesheni kali na ufuatiliaji wa hali ya juu uliofanywa na askari wa idara ya upelelezi katika wilaya ya Sengerema, lakini pia wakishirikiana na askari wa jeshi la polisi katika wilaya ya Ngara, tulifanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao ambao kimsingi baada ya kuhojiwa wote wamekiri kuhusika na wizi huo wa pikipiki. Mtuhumiwa mmoja kati ya hao ambao amekamatwa, yeye alikuwa ni mlinzi, na baada ya tukio hilo la wizi wa Wizi katika halmashauri hiyo kufuatia tukio la uvunjaji na kuiba hizo pikipiki, yeye alitoweka lindoni katika mazingira ya kutatanisha, lakini hatimaye hiyo operation iliyofanyika pia imeweza kumkamata. Kwa hiyo watuhumiwa hao wameendelea kuhojiwa na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, wote wataweza kufikishwa mahakamani kwa kosa hilo la wizi wa pikipiki hizo. Na pikipiki hizo zote tatu kwa sasa zimekwisha letwa na zimehifadhiwa katika mojawapo ya vituo vyetu na tutakwenda kuzionyesha.
Hayo yameelezwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa alipokuwa akitoa taarifa ya mafanikio ya jeshi hilo katika jitihada za kuwatafuta wahalifu waliofanya vitendo vya kihalifu mkoani Mwanza. Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa alipokuwa wilayani Magu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara zake katika wilaya zote za jiji la Mwanza, ametoa wito kwa wananchi kuuchukia uhalifu na kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vyote vya uhalifu.
Nichukue nafasi hii kuwaambia wote wakazi wa Magu na wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, jukumu la kuibua uhalifu na wahalifu ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila mkazi wa mkoa wa Mwanza, bila kujali jinsia, bila kujali umri wake. Wote kwa pamoja tunatakiwa tuuchukie uhalifu. Tukichukia uhalifu, jamii yetu itaendelea kuwa na amani. Lakini achilia mbali jamii kuwa na amani, tutaendelea kuwa na vijana ambao tumewatengeneza mazingira ya ustawi mzuri wa kesho, kwa sababu tunasema vijana ndio taifa la kesho. Ukiona mtoto mdogo anasoma sekondari anavuta bangi, na we mzazi unamwangalia tu kwa sababu si mwanao, analipuliza libangi, anavuta, wewe unacheka, jua kabisa kwamba wewe umechangia uhalifu na umechangia malezi ambayo hayafai katika nini, katika mtaa unaotoka, katika wilaya unaotoka na katika nchi kwa ujumla. Nichukue nafasi kuomba wote tuwe macho. Jambo linalohusu uhalifu, tusitengeneze urafiki na mhalifu yoyote. Mhalifu ni mhalifu tu, hana adabu. Nawaambia, mhalifu ni mhalifu tu, hana nini? Hana adabu. Aweza kukuaibisha saa yote, aweza kukutia umaskini saa yote, aweza kuleta wakati mwingine mpaka mtu kupoteza maisha, inaweza ikatokea pia. So wote tuhakikishe kwamba tunauchukia uhalifu, na kuchukia uhalifu, ndugu zangu, ni kutoa taarifa za vitendo vya uhalifu na wahalifu popote pale walipo. Nataka niwaambie jambo moja. Sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanikiwa sana kupambana na uhalifu, kuzuia uhalifu kupitia taarifa zenu ambazo nyinyi mnazitoa. Niwape mfano tu, mafanikio yote yaliyoko ndani ya mkoa wa Mwanza ambayo tumeyapata katika kuzuia na kudhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa, hatuna muujiza wote ambao tumeufanya. Tumetengeneza mtandao mkubwa wa kupewa taarifa za wananchi kama ninyi mlivyokaa hapa.
Kadhalika, Mutafungwa amewataka wakazi wa Magu kujiepusha na vitendo vya ukatili, kwani wilaya ya Magu ni miongoni mwa wilaya zinazoongoza kwa vitendo hivi.
Wilaya yenu pia ni kati ya wilaya ambazo zinasumbua hasa kwenye matukio ya mauaji. Mauaji, ndugu zangu, ni ukatili. Mauaji ni ukatili. Mauaji ambayo sisi tumeyashuhudia yana ukatili wa hali ya juu. Niwaombe kwenye eneo hili, mambo ya kuepuka ni swala la kuepuka kwanza migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ya muda mrefu tuitafutie ufumbuzi. Ziko mahakama, ziko ofisi nyingine za serikali ambazo katika utendaji wake kwa namna moja au nyingine zinasaidia kutafuta suluhisho la hii migogoro ya ardhi. Tuitafutie ufumbuzi mapema kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine ya ufumbuzi kubaki kuwa ni kuchukua panga na kumkata mtu panga. Haifai hata kidogo. Lakini pia kwenye eneo la mauaji ya kikatili, hasa kwa akina mama wazee, ambao ni ukatili mkubwa sana unafanyika kwenye mkoa wetu, bado kuna matendo ya aina hiyo. Lazima tuepuke waganga wa kienyeji matapeli ambao mnawatajirisha kwa sababu tu ya kukosa elimu. Narudia tena, waganga wa kienyeji matapeli ambao mmezidi kuwatajirisha kwa sababu tu ya kukosa elimu.
Wanakwenda wanawadanganya baadhi ya watu, matokeo yake wanafanya ramli chonganishi, matokeo yake mtu anaondoka pale na hasira, anakwenda kuua mama wa watu. Na wahanga wakubwa kwenye matukio ni wakina mama.
Hii ni News Update Media na mimi ni William Kasanga.